Raundi ya 8 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Vodacom Premier League ilikamilika siku ya jana, lakini tukishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba, bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2019-2020, aliweza kupata kichapo chake cha pili mfululizo mbele ya Ruvu Shooting baada ya kupigwa bao 1-0, bao pekee la Zulu Maganga kunako dakika ya 36 ndio liliweza kuipatia ushindi Ruvu Shooting, huku maneno ya Masau Bwire yakiwa yameendelea kuishi bana baada ya jana kusema kwamba Simba lazima wapigwe, lakini maneno yale yaliweza kuthibitika na Simba aliweza kupoteza mchezo huo. Huu ni mchezo wa pili mfululizo. Mchezo wa kwanza walipoteza dhidi ya Tanzania Prison, lakini mchezo wa pili wamepoteza dhidi ya Ruvu Shooting. Maneno ya Masau Bwire bado yanaendelea kuzungumzwa bwana midomoni mwa watu kufuatia kile ambacho kimetokea jana, lakini mchezo jana ulikuwa una utofauti mkubwa sana baada ya kumshuhudia Bernard Morrison akizua vurugu uwanjani baada ya kukanyagwa pale na Juma Nyoso, lakini pia vurugu zilikuwa ni tofauti tofauti baada ya matokeo yale ya jana, huku mashabiki wa Simba wakiwa wanazungumza kwamba matokeo hayo ambayo wamepoteza Young Africans watakwenda kuyalipa. Hiyo sio story ambayo nataka kukwambia, lakini nimejaribu tu kukufafanulia mwanamichezo uweze kufahamu kwa ukubwa zaidi. Sasa kutoka kwa star wa muziki kutokea hapa Tanzania, msanii Ommy Dimpoz, bwana naye pia amefanya kajiutani fulani hivi kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na ako kajiutani bwana kalikuwa kama vile anampigia simu mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji bwana, kwamba vipi, mbona tumepoteza tena mimi huku sina amani. Tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz ni shabiki wa wekundu Msimbazi Simba, lakini GSM bwana pale yupo kwa ajili ya masuala ya kikazi zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga msiwe na shaka kuhusu hilo, ila Ommy Dimpoz bwana huyu ni mshabiki wa Simba. Sasa haka kajiutani kama vile alikuwa anampigia simu hivi, bwana brother vipi? Brother Mohamed, mbona huku mimi sina amani? Wewe usitie shaka bwana, yule Mwangola yule CARLINHOS nishampa Wema Sepetu. Mimi sina mengi ya kuzungumza, hebu chukua time yako kwenda kumsikiliza Ommy Dimpoz kwa kile ambacho amekizungumza kama utani kwa mashabiki wa klabu ya Simba ili uweze kufahamu nini ambacho amekizungumza hapa. Mimi naitwa Eid Mula. Make sure na subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. See you next time.
Anko Mohamed. Nieleze vizuri shida nini? Yani anko hatuna tala, mimi najifungia ndani kama mwali bwana. Manake msemaji kila siku anasema oh, msijali pila biliani pila biliani. Mimi naona milenda milenda tu. Tukaze bwana, dabi inakuja bwana. So unajua nao vyula yule GSM anavyowapa jeuri. Sikiliza Anko Mohamed, mimi nisha play part yangu. Yule Mwangola nimempa wema. Sasa hivi kocha wao nataka nimpe Kajala. Umenielewa? Tumalize kabisa bwana, mimi mambo ya kutaniwa si nishachoka. Waambie wachezaji wakaze Anko Mohamed bwana.